Naam, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Tuanzie kule nchini Israeli ambapo tunaambiwa kwamba askari wa Israeli wamejeruhiwa katika shambulio la Hezbollah. Jeshi la Israeli limeripoti siku ya jana kwamba wanajeshi wake 18 wamejeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani iliyorushwa na wanamgambo wanaoiunga mkono nchi ya Palestina. Jeshi la Israeli limeripoti siku ya jana kwamba wanajeshi 18 wamejeruhiwa katika shambulio la ndege isiyo na rubani iliyorushwa na wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani wa Hezbollah kutoka kusini mwa Lebanoni kuelekea kaskazini mwa Israeli. Katika taarifa yake, jeshi la Israeli limesema mmoja wa wanajeshi hao wamepelekwa hospitalini akiwa na majeraha makubwa. Aidha, katika taarifa hiyo imeongeza kuwa jeshi la anga la Israeli la limejibu kwa kushambulia maeneo ya Hezbollah kusini mwa Lebanoni. Tangu kuanza kwa vita vya Gaza mwezi Oktoba, Israeli imekuwa ikishambuliana kila siku na kundi la Hezbollah katika eneo la mpaka wa Lebanoni. Wanamgambo hao wametangaza kuwa Israeli lazima ikomeshe kabisa vita huko Gaza dhidi ya mshirika wake kundi la Hamas kabla ya kuacha kuishambulia Israeli. Na mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba roketi ambayo imerushwa kwa bahati mbaya baada ya kutenganishwa na safu yake ya kurushia imeanguka nchini China siku ya jana Jumapili. Wanasema picha katika mitandao ya kijamii zimeonyesha roketi ikianguka tena duniani na kulipuka kwenye mlima katika katikati mwa mkoa wa Henan nchini China. Kampuni inayohusika na roketi hiyo imesema kwamba roketi hiyo ilivunjika kutoka katika sehemu ya kurushia roketi wakati wa majaribio ya ardhini. Imeongeza kuwa hakuna majeruhi kutokana na tukio hilo, kwani watu katika eneo hilo walikuwa wameondolewa. Wanasema roketi hiyo ya Kichina iliyoundwa na kutengenezwa na inakusudiwa kuwa roketi inayoweza kutumika tena pia. Mpenzi mtazamaji, tukitoka katika taarifa hiyo tunaambiwa kuwa Talibani wamehudhuria kikao kinachoongozwa na Umoja wa Mataifa. Wajumbe wa kundi la Talibani wamehudhuria mkutano unaoongozwa na Umoja wa Mataifa nchini Katari baada ya waandamanaji kusema wanawake hawatajumuishwa. Wanasema mkutano huo wa siku mbili ni wa tatu ili kujadili mzozo wa Afghanistan. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, msemaji mkuu katika serikali ya Talibani ambaye anaongoza ujumbe huo amesema kwamba watakutana na wawakilishi kutoka nchi mbalimbali ikiwa ni pamoja na Urusi, India pamoja na Uzbekistan. Talibani hawakualikwa kwenye mkutano wa kwanza ambao katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio alisema kwamba masharti ya kuhudhuria kwao walitakiwa wanachama wa jumuiya ya Kiafrika pamoja na kiraia. Talibani hawakualikwa kwenye mkutano wa kwanza ambao katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio alisema masharti ya kuhudhuria kwao walitaka wanachama wa jumuiya ya kiraia wa Afghanistan kutengwa katika mazungumzo hayo na kwamba Talibani wachukuliwe kama ni watawala halali wa Afghanistan. Hata hivyo, kufikia sasa hakuna nchi ambayo imeutambua rasmi utawala wa Taliban nchini Afghanistan, na Umoja wa Mataifa umesema kwamba itakuwa ni vigumu kutambuliwa kwa utawala huo hasa kutokana na kuendeleza marufuku ya elimu pamoja na ajira kwa wanawake. Nchini Afrika Kusini kule tunaambiwa kwamba rais wa nchi hiyo Ramaphosa hatimaye ameteua baraza jipya la mawaziri. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza baraza jipya la mawaziri huku vyama vya zamani vya upinzani vikijitolea nafasi 12 kati ya 32 za uwaziri. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa ametangaza baraza jipya la mawaziri huku vyama vya zamani vya upinzani vikijizolea nafasi 12 kati ya 32 za uwaziri. Chama tawala cha Africa National Congress ANC ambacho kimetawala nchi hiyo kwa miaka 30 kimebaki na nafasi 20 kati ya hizo zikijumuisha wizara muhimu za mambo ya kigeni, fedha, ulinzi, sheria pamoja na polisi.
Chama kikuu katika ushirika wa serikali ya Umoja wa Kitaifa wa Democrat Alliance, yani DA, anakuambia kitashikilia nafasi sita za mambo ya ndani, anakuambia mazingira pamoja na huduma za umma. Kiongozi wake anafahamika kwa jina la John Steenhuisen ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo. Wanasema vyama vingine vidogo katika serikali hiyo pia vimehudhuria, viongozi wake wakipewa nafasi za waziri kwa miongo kadhaa. ANC imejivunia kukomesha ubaguzi wa rangi, lakini wapiga kura walikasirishwa na rekodi yake mbaya katika kushughulikia huduma za msingi. Katika habari picha, kiongozi wa DA Johnny ambaye ameteuliwa kuwa waziri wa kilimo akisalimiana na Rais Cyril Ramaphosa. Nchini Kenya kule tunaambiwa kwamba rais wa Kenya amesema kwamba yeye hana hatia kutokana na vifo vya waandamanaji. Rais wa Kenya William Ruto amesema kuwa hana hatia na vifo vya waandamanaji vilivyotokea mapema wiki iliyopita katika maandamano ya kupinga serikali yake. Ruto ametoa kauli hiyo wakati mamia ya watu walikusanyika siku ya jana katika mji mkuu wa Nairobi kuwakumbuka watu waliouawa kwenye maandamano yaliyogeuka kuwa ni vurugu. Katika mahojiano na kituo kimoja cha televisheni ya Kenya, Rais Ruto amesema idadi ya watu waliokufa ni 19 ikiwa ni takwimu za kwanza kutolewa na mamlaka. Rais huyo aidha ameahidi uchunguzi kamili kuhusiana na vifo vya waandamanaji hao. Wanasema kwamba mashirika ya haki za kibinadamu yamesema kuwa watu wasiopungua 30 wameuawa katika maandamano yaliyochochewa na dhamira ya serikali ya kutaka kuongeza ushuru kupitia mswada tata wa fedha wa mwaka wa 2024. Kufuatia machafuko yaliyojitokeza, rais huyo amebadili msimamo wake akisema kuwa watasikiliza watu na hatosaini mswada huo kuwa ni sheria. Maandamano hayo kwa kiasi kikubwa ilianza kwa amani na kugeuka kuwa ni vurugu siku ya Jumanne iliyopita wakati wabunge walipopitisha mswada huo kufuatia shinikizo kutoka katika shirika la fedha la duniani IMF. Polisi waliofyatulia risasi waandamanaji waliovamia majengo ya bunge na kuchoma moto. Akizungumzia vifo vya waandamanaji, Ruto amesema kuwa ni kwa bahati mbaya sana, kama demokrasia hayo hayapaswi kuwa ni sehemu ya mazungumzo yetu. Ameongeza kuwa polisi walifanya kila waliloweza na kama kulikuwa na matumizi ya kupita kiasi, tunazo nyenzo za kuhakikisha tunashughulikia hilo. Afisa yoyote muuaji ambaye alienda zaidi ya ilivyoainishwa kwenye sheria atachukuliwa hatua, lakini ameonya kwamba wale waliovamia bunge pia watawajibishwa. Wale waliovamia bunge na mahakama wamenaswa katika kamera za CCTV. Afisa yoyote muuaji ambaye alienda zaidi ya ilivyoainishwa kwenye sheria atachukuliwa hatua, lakini ameonya kwamba wale waliovamia bunge pia watawajibishwa. Wale waliovamia bunge na mahakama wamenaswa katika kamera za CCTV.